Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na huu muziki, mimi nimewakuta watu hapa wana miaka mingi wana muziki hawajanufaika nao, na miundombinu ilikuwa haijajengwa sahihi kwa ajili ya muziki kuwa unafanya vizuri. Sasa tunataka tujenge hivyo vitu, alafu tunaona watu wanafanya maamuzi ambayo yanaturudisha nyuma miaka 20, ni tatizo. Kwa hiyo ndio maana unaona naongea kwa passion kubwa sana kuhakikisha kwamba mambo yaweze kuyaweka sawa. Jamani, naombeni Sprite au Coca jamani.
Ina maana hamjashirikishwa tangia mwanzo mpaka jamaa mpaka anachukua wadhifa hivi.
Nitawalipa.
Hamjashirikishwa tangia mwanzo mpaka jamaa anachukua wadhifa wakati nyinyi mpo.
Sasa uongozi uko hivi. Kuna baadhi ya vikao vinakaa kamati, mikao vinakaa wajumbe wa bodi, unaona. Kwa hiyo sio vitu ambavyo kila mtu anashirikishwa. Unaona. Kwa hiyo viongozi wetu, yes, tunajua hawajashirikishwa. Mmeona hapa bodi hata hawakuwepo, alikuwepo katibu na mwenyekiti tu. Kwa hiyo sio kwamba watu walishirikishwa. Sasa kuna vitu vingine sisi hatuwezi kushiriki kwa namna moja au nyingine, kwa hiyo lazima sisi tuweze kukaa pembeni, lakini sisi kutoa maoni na maamuzi ni sahihi. Umeona? Kwa sababu ni sahihi kutoa maamuzi na haya manini mapendekezo ya vitu ambavyo vinatuhusu, sababu vinatuhusu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinachotokea. Hatujashirikishwa ndio, lakini whether tumeshirikishwa hajashirikishwa, maamuzi yanakuwa sahihi, tunasonga mbele.
Unazungumziaje swala zima la tuzo hizi sasa hivi? Tumeona kuna vipengele ambavyo haviko sawa. Ukiachana na msemaji ambao wasanii wengi sana wa Bongo Flava hawajapendezwa naye, swala la vipengele vya tuzo hizi unazizungumziaje?
Tuzo zimeondoka miaka 8 9, tumepiga kelele zimerudi. Kurudi baada ya miaka 9 lazima zitakuja na kutu. Tunachotakiwa kufanya ni kuzianza, kupiga kelele, kupaza sauti hivi maboresho yafanyike ili miaka inayofuata ziende sahihi. Hatuwezi kuanza kuzipigia makelele kama vile nataka ziondoke tena wakati tumelia miaka 9 hakuna tuzo. Kwa hiyo yes, haziwezi kuwa sawa. Zimerudi tu ghafla, haziwezi kuwa sawa. Tuache kulalamika, tufuate maelekezo huku tunaendelea kufanya nini? Kuomba mabadiliko na maboresho yafanyike. Yaani sio sahihi kuanza kupigia kelele tuzo kama BASATA wamekosea, na ukizingatia baadhi ya makosa yamefanywa na sisi wenyewe kwamba aidha wewe hujatuma kazi au umetuma kuna vipengele ambavyo sio sahihi. Sio kweli, sio sawa, sio sawa. Tunakuwa tunawaonea BASATA. Mimi hapa sifanyi kazi BASATA, sihusiki huko, lakini nitawatetea pale ambapo naona kuna kitu wamefanya afu sisi ndio tunakosea.
Na tukizungumzia swala la Steve Nyerere, labda unahisi kama akitoka Steve Nyerere ni mtu gani labda angefiti zaidi, kwa sababu wao vigezo vyao walivyozungumza, kama Fidi hapa alisema kwamba wameangalia mtu ambaye anaweza akazungumza na wasanii wa aina yote, dance, taarab, kwa wakaona kwamba Steve anafiti. Ni yupi labda ungehisi kwamba angefiti zaidi hiyo nafasi?
Watu ambao wanafiti wako wengi sana ndugu yangu. First of all, hakizi vigezo vile vya kusema kwamba yeye anatakiwa msemaji kutokana na katiba, na kwa sura tu ya hivi ya naked eye afiti pia. Lakini watu ambao wanatakiwa wawepo vile vile ni watu ambao wanafanya nini? Wako kwenye vyama, wanatoka kwenye vyama, tuna promote from within, no, from the ground up. So Fid Q mwenyewe anastahili. Kwanza kulingana na katiba, mwenye rais wa shirikisho ndio msemaji. Unaona? Bwana mipango, mipango ni ya mtu wa katibu wa mipango na fedha. Sasa yeye mnampa bwana mipango, kati mipango na fedha kuna mtu wake ambaye anatakiwa ana shahada ya uhasibu. Umeelewa? So hivyo vyote hafiti, lakini wapo watu wengi ambao wanaweza kuwa wasemaji. Kwa sababu kuna vyama, kuna wasemaji, watu wana uzoefu huo usemaji katika namna ya kiprofessional. Sio usemaji wa kubwabwaja na kupiga siasa na kuweka mambo yakae sawa. Hiyo ni tatizo. Unaona? Tunataka mtu ambaye anaongea mambo ya weledi ya maana, sababu kuwa msemaji unaweza kuwa mtu yote kama msemaji. As long as wewe ni una charisma, una kipawa cha kuongea na watu na mahusiano, unaweza kuongea na watu. Lakini inapokuja kuna usemaji wa vitu vya kitaaluma, lazima uweze kujua vitu vya kitaaluma. Sasa wewe uko na mambo ya muziki, ya uchekeshaji ambao wenyewe huyajui kitaaluma, kuja kuwa msemaji wa muziki ambao una taaluma yake, unakuwaje msemaji wake huko? Tukikuuliza mirabaa unaelewa maana yake, royalties, sijui blank licensing, tukikwambia kuhusu intellectual property, unaelewa nini? Unaona, unavisemeaje hivyo vitu? Huwezi kuwa wewe msemaji wa Dar es Salaam Young Africans alafu hujui historia ya Yanga. Yanga imeanzishwa mwaka gani? Kabla ya kuitwa Yanga ilikuwa inaitwa nini? Unaona? Sasa hivi body structure ya bodi ya Yanga na uongozi ukoje? Refa nani? First 11 ya juzi na KCM, KM nani ile ilikuwa nani na nani alianza? Substitutions ilikuwa nani? Wewe unaenda kuisemaje Yanga hujui juzi nani kafunga magoli? Unaona? Ile goli ni own goal au la Mayele? Umeelewa? Sasa huwezi kuja unaongelea vitu ambavyo huvifahamu. Alafu unaulizwa unasema kuku na bata wanakaa pamoja. Ah jamani, sisi tunataka tuelekee huku saizi, tudili na mirabaa, tudili na tuzo, tuboreshe kimataifa, tuanze kufanya, tunakusanya mirabaa yetu ya nje inakuja nchini, tujengewe viwanja, turudishe, tuanze kupigania kuwa kuna kima cha chini cha wasanii. Wasanii wanalipwa kwa kuangalia usoni, unaambia njoo ujitangaze. Hapana, tu tunajua kabisa mtu kama msanii una wimbo umetoka redioni umesha upublish, sasa hivi kima cha chini ni 500,000 au milioni 1. Ili watu waweze kupata kweli, hii ikawa ajira kweli. Tunasema muziki ajira, hapo hamna ajira. Haupati hela ndio nini? Tunataka tupambanie, tuanzishe union, workers union.
Unaona? Mambo ya union ambayo itatusaidia kuweza kupigania grievances zetu kama wafanyakazi, turasimishwe rasmi. Sasa workers union anaelewa yule Steve Nyerere mambo ya union? Haelewi. Yeye anakuambia kuna watu wa mabaa wanachukua hela, baada ya msanii kuchukua hela wanachukua hela kwa wawekezaji. Kwa hiyo sisi tunataka msanii awe analipa moja kwa moja na sponsor. Are you nuts? Sasa hicho ndio unachokiona wewe kama kinakubadilisha huu muziki? Kama mama.
Kwa hiyo inasemekana kwamba yani nyinyi wenyewe mnaalikwa kwenye vikao hamfiki wasanii. Ndio maana mpaka nafasi hizi zinachukuliwa na kina Steve Nyerere.
Sio kweli, kwa sababu amechaguliwa kinyume na makosa na anatakiwa akachaguliwe na bodi, na bodi sio kila msanii anaingia kwenye bodi. So huo ni uongo. Kwa watu wanaandika kwenye vikao wafiki hapa, umeona watu wangapi wamekuja? Na walikuwepo watu wa taarabu, watu wa dance, watu wa injili na watu wa bongo flava walikuwepo hapa ambao wanawakilishwa na TUMA. Sio kweli. Hayo ni maneno ya kisiasa ambayo yanaongewa kila siku, sababu vikao vinaandaliwa na wao wasanii, na wao wasanii ndio wa viongozi wa mbele na bodi ni wasanii. Sio kila mtu anaweza kuhudhuria kwenye kikao, lakini kama kikao kimefanyika kuna kitu kinaitwa minutes. Minutes zinakuwa shared kwa wajumbe ambao ilikuwa na wahusu ambao hawakufika, wanajua kilichoongelewa and then watakijadili kwa pamoja. Huo ni uongo. Hizo ni porojo na ni siasa.
Umezungumzia mambo ya kitaalam kwamba afiti Steve Nyerere. Je, ulimesema pia by naked eye, unamaanisha nini hapo? Labda ungewafafanulia Watanzania.
Wa kuangalia tu hivi. Ile mtu wa mizaa na michekesho na vinini, hiyo ndio jicho, yani jicho la, yani mtu akija kwamba Steve Nyerere msemaji wa wasanii. Yani hivi tu ukisema hivi, kabla tujaenda katiba inasema nini, tayari hatoshi. That's what I mean when I say with naked eye. Yani jicho tu la kawaida, kabla tujaenda jicho la tatu au kwenda kwenye kina mambo ya kanuni, sheria pamoja na ratiba na rasimu zake. So that's what I meant by naked eye. Yeah. Asante.
Mliko huko mliko mbele, mpo wachache. Kwa hiyo msilete uhuni kabisa, sababu kwa uhuni wako wengi zaidi. Hilo ni angalizo tu. Cha pili, ndugu rais, naomba usikilize, maana naona unaongea vitu pembeni. Hii tumekuja hapa kwa ajili ya swala moja, naomba usikilize. Swala la pili ni kwamba kama alivyosema Jinako na waliotangulia, kikawaida tuweke katiba, kanuni na vitu vingine na rasimu pembeni. Watu hawana imani na mtu aliyechaguliwa kuwa msemaji wa shirikisho ambalo shirikisho linawakilisha vyama ambavyo vyama vinawakilisha wao. Hawana imani na yule mtu, na wamepiga kelele kwa wingi. Nyie mkasema mtatoa tamko, badala ya kutoa tamko mmetoa mwaliko, na mwaliko umegeuka umekuwa kuja kutoa maoni ambao ndio baadaye mje myafanyie maamuzi. Mnaongeza mlolongo wa vitu vingi ambavyo hatuvihitaji. Kama naweza nikamnukuu sahihi in verbatim, kwa Kiingereza wanasema ni neno kwa neno, Fidikiwa anasema jamani, mpeni muda. Hapa tulipo tayari tumeshachelewa sana. Miaka 9 hatuna tuzo. Toka mwaka 1999 tumeanzisha sheria ya haki miliki, watu hawapati mirabaha, tumechelewa mno. Alafu nyie mnatuambia tusubiri kwa kitu ambacho tayari kwa jicho la lililo uchi, naked eye, yule mtu astahili na afai. Tukija kwenye upande wa kanuni, katiba na hata hiyo rasimu, hakidhi vigezo. Hata nyie swala la kumteua huyo mtu mmelifanya kinyume na katiba ya zamani, ya sasa na hata hiyo rasimu, kwa sababu hatakiwi kuteuliwa bali inabidi achaguliwe. Akidhi vigezo vya elimu, kwa sababu mmesema yule ni bwana anaitwa spokesperson na chief strategist. Chief strategist ni bwana mipango, wakati katika katiba ya shirikisho inasema kwamba mipango na fedha, yule mtu awe angalau hata na shahada ya uhasibu. Sasa mnamwekaje mtu kwenye mipango wakati hata akidhi vigezo hivyo vya kielimu?